We thank God,
Mungu wa mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake Ismail Mwazombo Rimba.
God of the founder, who dwells in his servant, Ishmael Mwazombo Rimba.
Kwangu ni furaha kubwa sana
To me, it's a great joy indeed
napoinua Mungu wa mwanzilishi
whenever we exalt God of the founder,
kutokana na mafundisho
according to the teachings and the knowledge
na elimu tunayopewa hapa.
that we are given here.
Juzi nilisikia mafundisho makali
The other day, I listened to very serious teachings that really pleased me so much.
yaliyonifurahisha sana. Neno kukataa.
The word rejecting or denying.
Neno kukataa mimi ilinishangaza sana
The word denying, I was so much surprised indeed
hapa mbele ya Mungu wa mwanzilishi.
before God of the founder here.
Nilipokaa kwa makini na kusikiliza,
When I sat down attentively and listening,
nikasema mimi mwenyewe nilikataa.
I said personally, I rejected.
Nilikataa sana.
I rejected a lot.
Nilipoingia hapa,
When I came here,
mimi sikutambua Mungu wa mwanzilishi.
I never recognized God or the founder.
Nilifanya kuchukua kama Mungu mwingine.
I just took him as any other God.
Kumbe nikaacha njia.
Yet I forsook the way forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipoacha njia, nikaona mambo mengi hayaendi sawa.
When I forsook the way, I saw so many things are not moving well in me.
Naombewa lakini haviwi.
I'm prayed for, nothing happens.
Naombewa lakini haviwi.
I'm prayed for, nothing happens.
Mtumishi wa Mungu akasimama hapa,
The servant of God stood here.
akaongea habari ya watu waliokataa.
He talked about people who rejected.
Kumbe mimi hii ndiyo shida kubwa nimekuwa nayo.
Yet that was the biggest problem I had.
Neno kukataa.
The word rejecting.
Juzi nilishuhudia kanisa
The other day I listened to a church.
neno kukataa.
I testified to a church the word rejecting.
Nikawaambia missionary alikataliwa sana.
I told the missionary was so much rejected.
Hata hii pwani.
Even in the coast.
Hakuna aliyempokea vizuri.
There's no one who received him well.
Walimpa majina mengi.
They named him upon so many names.
Walimpa majina ya kila aina.
They named him all kind of names.
Nikawaambia kule kwetu bara, walisema hii kanisa ni ya majini.
I told them in our place in upcountry, they said this is a church of genius.
Ukienda huko Mwanguda, nao walikuwa wanamuita kwa jina lingine.
When you go to Mwanguda, they also call him by another name.
Hakuna mtu ambaye alipenda hii kanisa.
There's no one who loved this church.
Lengo ni kwamba walikataa missionary.
The intention is they refused missionary.
Sasa hili neno iliponenwa, ndiyo nikajua kumbe chimbuko la dhambi ni hapa.
So when this word was spoken, I knew, so this is the reason. The root of sin is right in this topic.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilifurahi sana.
I was so much happy.
Nilitoka hapa Jumatano hiyo, moyo wangu nikawa nasema, kumbe nimekaa hapa kiasara
I left this place that Wednesday. My heart, I was saying in me, so I've stayed here in a loss
siku nyingi,
so many days
maana sikujua kama nilikataa.
because I never knew if I rejected.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya wapendwa.
Hallelujah.
Mwanadamu atesheki bure.
A human being doesn't suffer in vain.
Kuna jambo alikataa.
There's something he rejected.
Nikawaambia mimi nilikataa hata habari ya kutoa sadaka.
I told him I rejected even to give the alms.
Nikaogopa hili neno kutoa sadaka.
I fear this matter, giving the alms.
Mhubiri anafundisha namna ya kutumikia Mungu.
The preacher is preaching about to serve God.
Mimi nasema hai ikiwa ni 50 kila Jumapili,
I say in me, now if it means 50 shillings every Sunday, again tithe, again gifts, again thanksgiving,
tena zaka, tena vipawa, tena shukurani, si pesa zako zitaisha?
your money will be finished here.
Basi mimi nikakataa kutoa.
So I rejected totally.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafika mahali nikaona hata kule kutolea Mungu ni ngumu.
I got to a point, giving to God was difficult unto me.
Nataka lakini siwezeshwi.
I truly want, but I'm not enabled.
Nataka lakini sipewi nguvu, kwa sababu nilikataa.
I want, but I'm not strengthened to give because I rejected.
Basi nikawa na maombi,
So I had to go to prayers.
Mungu nisamee, nilikataa missionary.
God forgive me. I rejected missionary.
Mzee aliyekuja na neno nzuri ya kufungua watu, ya kuokoa watu, ya kufanya watu waone mbele.
The elder who came with a very good word to deliver people and serving people and making people to see their future.
Haya, mimi nakataa mtu kama huyu.
Now I'm rejecting such a person.
Leo wahubiri wake nitawakubalije?
Today, how will I concur with their preachers?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu akanisaidia,
So God help me.
nikasikia nimepata nguvu.
I felt I got the power.
Mimi nilikataa hata kule kuinua mkono.
Even raising the hand.
Nasema huyu mhubiri anatesa watu.
I said, these people, this preacher is afflicting people.
Yaani inua mkono tu.
I was to raise my hand. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe mwanadamu hateseki bure.
Yet a human being doesn't suffer in vain.
Kuna jambo huyo mtu alikataa.
There's something this person objected.
Ndio utaona mambo yanaenda kombo kombo tu.
That's why you see things are so crooked and astray.
Kwa hivyo mimi nikiwa hapa ndugu zangu, nasema tusikizeni mtu wa Mungu.
So when I'm here, brethren, I tell you, we listen to the man of God.
Tusikizeni mtu wa Mungu.
We listen to the man of God.
Tukisikiza huyu mtu wa Mungu,
When we listen to this man of God,
tutapata siri nyingi yaliyofichwa
we'll get a lot of secrets treasured.
na tutakuwa watu wazuri mbele ya Mungu.
And we'll be very good people before God.